Ako kwa hii 50 yangu. Una get? So akapata nime copyright instrumental nini. Mi nikakata simu nikawambia, "I already sent you the lawyer's number.
Yeah. Talk to the lawyer.
Nyi mtaongea." Yeah. Then jioni, usiku usiku, this guy texts me ati, "You know bro, KECOBO is the government, and if KECOBO is the government, just know if anybody comes for you, don't blame me. I warned you as a brother."
Oh. Yeah.
Okay.
Okay.
Sasa bro, mimi hiyo ndo iliharibu kila kitu.
Okay.
Turn this into some gangster shit.
Yeah.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 291. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Alafu tumeamua jo kuendelea with the musical theme, sindio?
Mhm.
290 tulikuwa musical na 291 pia tuko musical, na this time tuko na producer, rapper, singer Mavo on the Beat. Ni aje buda?
Poa sana, you guy.
Hizo si ni vitu zako zote, sindio?
Ni hizo ni vitu zangu.
Producer, rapper, singer, songwriter,
Yes, mixing and mastering engineer, sound engineer, zote pamoja.
yeah, sound engineer. Yeah.
So long as ina involve mziki, mi niko hapo. Yes.
So umekuwa ukido hii biz for how long? Like producing ulianza ukiwa how old?
Production nimeanza after commercially after campo.
Yeah. Oh, okay.
That is 2013 naweza sema.
Yeah.
So after niligraduate, I moved to Nakuru, nikaanza kufanya fanya kwa studio ya mzee, but sikuwa na like studio yangu.
Oh, okay.
Yeah, so nikaanza kufanya kwa studio ya mzee alikuwa anaitwa Crizo Records huko Nakuru. Nikafanya fanya producer Wasudi wa Nakuru huko, nini nini.
Yeah, oh, okay.
Nakuru unajua population kubwa ilikuwa Wasudi wako huko wengi sana.
Oh, sikuwa najua.
Yeah.
Mhm.
So before hata hiyo, I used to play guitar kwa studio ya friend of mine in Kisumu, 'cause mi nilikuwa Maseno University.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. So nilikuwa nacheza gitaa kwa studio yake huko Kisumu, nini nini, kwa projects and all that. So akaniambia, "We unafaa ukuwe producer," because nilikuwa na arrange mziki zake.
Yeah, okay.
Yeah, so saa zingine na play, namwambia hii na feel inafaa uweke hivi, uweke hivi, na akiweka hivyo ina sound perfect.
Yeah.
So akaanza kunifunza production, nini nini, anaitwa Ujok. So after that, after campus ndio nikamove to Nakuru, nikaanza kuwork kwa hiyo studio Crizo Records. Worked with a couple of artists huko, nimekakaa huko, nimetoka Nakuru 2017 or 18, 2018 ndio nimekuja Nairobi like permanently.
Oh, okay.
Sa hiyo before hata nikuwe Mavo on the Beat, ilikuanga hiyo time ilikuanga I think Mavin Music.
Okay.
Mm.
Oh, okay.
Nikaanza huko Umo, ka single room fulani hapo. Yeah, but nikikuja Nairobi kuna couple of artists nilikuwa nishajuana nao, 'cause Nax, apparently mi ndio nilikuanga, I became one of the top producers in Nakuru.
Oh, okay.
So actually 80% of projects Nax ilikuanga Mavo ndiye amefanya, Mavo ndiye amefanya.
Oh, yeah.
Yeah. So nilikuanga na work sana na gospel artists. So hata watu kama kina Alemba, Hope Kid, Mr Seed, nimejuana nao nikiwa Nakuru.
Yeah, okay.
Actually kina Alemba, they used to come from Nairobi, wanakuja Nakuru na kufanyia projects.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh, na Maseno ulikuwa na study?
Maseno nimefanya mambo ya biashara na hesabu, bachelor in arts, na nikafanya pia psychology kando.
Okay.
Yeah.
Oh.
So actually by profession ningekuwa psychologist.
Yeah.
Yeah, ni vile mambo ya 9 to 5 jo ilikuwa ngumu.
Oh. Yeah, najua.
I think I worked for like a year, nikawachana nayo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na kwa nini ulichagua Nakuru? 'Cause tukirewind kidogo, kugrow up uligrow up wapi?
Kisumu.
Kisumu.
Yeah, nimekuwa brought up Kisumu. Nimesomea Kisumu. Nika kampo nikaenda Maseno, which is just in Nyanza.
Yeah. Basically, yeah.
But sasa bro wangu, my late bro Ian, alikuwanga anaishi Nakuru. So when I was finishing campus akaniambia, juu ushakaa Kisumu sana na Kisumu was a little slow ikikuja kwa growth and all that, it will be better ukimaliza kampo ukuja uishi Nax, uanze kuelewa hii life ya away from home, because unajua hakutaka nikuwe comfortable sana tena home nikishamaliza shule.
Yeah. Yeah. Yeah.
So that's how I moved to Nakuru.
Oh, okay.
Yeah.
Na nini huwa bro wako?
Bro wangu alikuwa anafanya huko South Sudan. So it was a road accident actually. Ni matter yenye hata sahii it's in court, because I think the guys alikuwa na work nao huko took it to court. Wakapata the guy mwenye aliwagonga He was with a friend, they were on a motorbike, then waligongwa na gari.
Oh, okay.
Yeah.
Hizo ni wa. Na hiyo time wewe uko Nakuru hii time ama uko usha move to Nairobi?
Yes, yeah. Ah, no, mi nilikuwa nisha move to Nairobi. Bro si amepass tu last year, hapa late last year.
Oh, okay.
Yeah.
Iza.
So hiyo time nilikuwa nisha move huku nini nini. Actually amekaa huko for years because when you see when I moved to Nakuru, bro wangu akapata contract ya kwenda South Sudan.
South Sudan.
Unaona?
Juba.
Yes. So vile alienda akapata contract huko, sasa alikuwa anakuja tu once in a while. Anakuja, anatucheki, anarudi. So all those years yeye ameishi huko mpaka akakuwa mwenyeji huko sana sana sana. Actually home ilija, those guys walikuja from huko hivo like 40 and above.
Yeah.
Yes. So akakuwa mwenyeji huko.
Oh. Na huko umesema hapo mbeleni ati vile ukiwa Nax ulikuwa na producer wa South Sudan.
Yeah. Wa Sudanese, yeah.
Au ndio alimchanua juu place ama alienda paje huko?
No, alikuanga na a friend. A friend of his ndiye alimchanua job huko. Wakaenda huko, wakatafuta tafuta contract, wakapata, wakaenda huko.
Yeah.
Yeah. So alienda through a friend who was just a Kenyan. Yeah, lakini alikuwa na nini huko. Alikuwa I think julikana huko, akapata connections and all that. Yeah.
Okay. So hii time ukikuwa Nakuru, unasema ama artist walikuwa wanakuja, so walikuwa wanakuja juani wamesikia ngoma kwa radio wakasema we have to work with this guy.
Yes. Actually nikimove to Nax, Nax ilikuwanga na radio station moja ilikuwa inaitwa Hero Radio.
Yeah, I think naijua.
Yeah.
Yeah, na Hero Radio ilikuwanga ya kina Sam West.
Yeah.
Yeah. So I think the quality of music hiyo time huko haikuanga imefika a certain level.
Yes.
But hiyo time nilikuwa na ngoma yangu fulani ilikuwa inaitwa Just a Friend, ilikuwanga kabongo bongo ish bongo ish hivi, ya love song love song hivi.
Yeah, okay.
Niliproduciwa na huyo producer nilikuwa naye Kisumu, huyo Ujok. Quality Ujok ni producer mnoma sana. But anakwanga amekata kutoka Kisumu. I think he works with Urban Radio or something.
Okay.
So yeye ndiye aliniproducia hii song. That song quality ilikuwa heavy. So when I came to Nakuru, I had a friend of mine alikuwa anaitwa Garrison. Akaniambia inafaa uende Hero Radio upeleke hii ngoma tu moja hii.
Yeah, okay.
Hii ngoma hii hawajaisikia. So I went, I took my song to Hero, wakaicheza that night, waliicheza like on repeat.
Yeah.
And then everyone's like, hey, hii imetoka, hii ni ya Nakuru kweli? Huu Mavo ni nani? Huu Mavo ni nani? There's a place inaitwa Kenya, inaitwa hiyo National Theatre ya Nakuru, Players Theatre actually.
Yeah.
So they had a show hapo ilikuwa inaitwa Mad Wednesday. Mad Wednesday sasa ni ilikuwa show ya kushowcase talents, upcomings wanakuja wanaimba huko nini nini. So I went there, nikapewa platform, nikafanya tu hiyo ngoma moja.
Oh.
They used to call me there like hizo, I think like 3 shows consecutively.
Yeah.
Nirudi nifanye tu hiyo ngoma moja. So that was the turn of everything. Kila mtu ako like Mavo nini nini, so nawaambia I'm also a producer and all that.
Oh, okay.
So huyo jamaa anaitwa Krizo akaniweka kwa studio yake. So kila the word ili spread. Unajua Nakuru ni ndogo.
Yeah.
Yeah, so wasanii, kuna jamaa amekuja anaitwa Mavo blah blah blah, wanakuja huko na waproducer. And then Sudanese wanapenda, well, hiyo time sana sana walikuwa wanapenda dancehall na hip hop.
Yeah, okay.
Dancehall na hip hop. Then sasa hapo nilikuanga mbaya kwanza dancehall. So I used to produce lots of dancehalls za hao Wasudi.
Oh, okay.
So even the word ili spread. Actually my late bro used to tell me, bro, ukajua vile jina yako ni big Sudan. He was even planning niendange huko ka 1 month, nikae tu huko 1 month ni produce yao wase.
Oh. Okay.
Yeah, because he used to tell me jina yako ni kubwa huku sana sana sana. Yeah.
Alafu uzuri wa kule jo ukienda unalipwa in dollars.
Huko ni dollars by the way.
Yeah.
Yeah.
Alafu yeah.
Legit black market. Eh?
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Yeah. So alafu ukamua kuja na hii kwa nini?
So na hii by the way naweza sema sijui kaa ilikuwa blessing in disguise ama mi ilikuwa juu ya pressure. Sam West, actually the first pressure ilikuwa inatoka kwa Alemba.
Yeah.
The first time Alemba came to Nakuru, nikamrecord, akaniambia bro, mimi apart from Vicky Pondis, the next producer nimepata anajua kumix vocals zangu ni wewe.
Yeah.
Alikuwa very surprised.
Okay.
Nilimfanyia ngoma fulani inaitwa Emergency.
Yeah.
Yeah. Emergency amefanya na Hope Kid na wasanii wengine wa Nakuru. So from hapo vile alirudi the next day akanicall. He used to call me every night. Bro, we kuja.
Kenye unahitaji tu ni hiyo step ya kukuja. But nilikuwa naogopa ile ya, unajua wazee wanasema Nairobi bro, huwezi enda Nairobi hivyo.
Yeah. Shamba la mawe.
Huko manze jo utateseka urudi bro. And then there's a brother of mine anaitwa Jafeth. Pia akani pressure, he was a DJ huko Homeboys. Ananiambia bro, kuja, we kuja tuanze tu huku na wewe. So one day a friend of mine anaitwa Deacon alikuwa anakuja Nakuru then arudi.
Yeah.
Nikamwambia you know what, ukikuja juu alikuwa na gari kubwa, I think tukirudi tunarudi na wewe. Yeah.
Oh, okay.
So I called Ian huko Sudan usiku. Nikamwambia mi by the way, I think natoka Nax.
Yeah.
Kaniambia umepanga vile unaenda huko? Alikuwa skeptical kidogo.
Yeah.
Nikamwambia mi naenda, nimepanga na boy yangu fulani, tutaona vile tutafanya. Imagine that's how I left Nakuru at 3 am na huyo Deacon.
Oh.
Tukapanga kila kitu, tukaweka kwa gari. That's how I came straight to Doni. By 8 am nilikuwa Doni. Yeah.
Na nimekam kunotice Doni inakuwaga ni kama headquarters ya wasanii siku hizi.
Yeah.
Actually nilianza Umo ndio nikaingia Doni.
Kila mtu pitia.
Nilianza Umo.
Yeah.
Hata hiyo around hiyo
But yeah, hiyo area
But ni hiyo tu
vicinity.
tu.
Eastlando. Actually Eastlando.
DJ Lighter, sijui nani, wase wengi, Doni.
Kila mtu Doni nini?
Doni Umo, Doni Umo.
Doni umo, Doni umo.
Yeah.
Okay.
So nikaanzia Umoja hapo, karibu Unity Primary hapo.
Okay.
Kwa ka single room fulani, kuwa na ka kitchen kadogo hapo na kachoo hapo. From hapo the first artist aliwahi kuja, cause when I came sasa si first day tuna set up nini nini, tunajaribu tufanye vile tunaweza set up and all that. Sasa hiyo pia unajua bado uko kwa ile maisha ya thug rock, thug rock and all that.
Yeah.
Yes. So unajaribu tu away ukuwe na place presentable, at least artist akikuja, cause I knew they will come, cause kuna wale walishanijua from nikiwa Nakuru.
Yeah.
So
Oh, hii keja ya nini ulikuwa umeenda ukarentisha wewe mwenyewe?
hiyo ya Umo, no, we were sharing.
Yeah. Oh, okay.
We were sharing.
Walikuwa wanataka sawa kuja hapo. Okay.
So naanza kufish out for artists and all that, tume set up. So the next day I post, hey, my esteemed clients nini nini, now I'm in Nairobi, blah blah blah, Umoja next to Unity.
Yeah.
Then sijui kama unajua Benali, producer Benali, he's called Benali on this.
No, I think yeah.
He used to do sound at Churchill.
Yeah.
Ana work na Saint P na J Blessing nini nini.
Yeah, I think namjua.
Yeah, he was a friend of mine before hata ni come. Benali was the first person alinipigia simu vile aliona hiyo post. Hiyo time nilikuwa bado Facebook, so nimepost Facebook, akanipigia simu.
Yeah.
Ah bro, naona you've taken a step to come. It's a risky step by the way, lakini usi give up. I know your
Yeah.
Yeah.
potential.
Yeah.
Sasa hiyo tu yani ilichange every thinking I had.
Yeah.
Cause nilikuwa 50-50. Ah, ikikataa manzee pia sijafukuzwa kwetu nini nini.
Yeah.
So akaniorient, we had a very long call. Akaniambia just be very careful. Ukitaka kujua anything about those artists nini nini, artist kama hawa this is how they behave, artist kama hawa this is how they behave, pia usiwache utumike and all that, you have a potential nini nini. Ah, nikasema okay, sawa. So from hapo there's a friend of mine anaitwa Godson Jawabu, he's a songwriter.
Yeah.
Godson Jawabu akaletanga Dr. Ofweneke.
Oh, okay.
Hiyo time kulikuwa na World Cup. Yeah, I think 2017 ama 20, yeah, 2017 or
2018.
2018.
2018, yeah, 2018, yeah.
Russia.
So something ika happen, hii story ya ilikuwa game ya Nigeria sijui na gani, ile ya over the bar, yule jamaa alikuwa anasema over the
Iceland.
Yeah.
bar, over the bar.
Nigeria na Iceland.
Yeah, okay.
So the next day Jawabu akakuja na Ofweneke, twende kwa boy anaitwa Mavo, huyu jamaa ni mnoma naunda hizo mabanger, twende tupige hii idea ya over the bar.
Yeah.
So wakarekodingi ngoma fulani, hiyo ngoma ili trend ya Dr.
Nakumbuka Ovadiba.
Ofweneke.
Yes.
That's the first song I recorded in Umoja.
Oh, okay.
Yeah. Ikaenda ikatrend ikatrend, I was even surprised. Unaona?
Ili kakundi ya dongapi? Na rent sa yote.
Hiyo time walinilipa tu ile ya appreciation.
Yeah.
Jawabu na kuna huyu mwingine anaitwa aje, MC Price, huyu ana working na DJ Mo. Wakanipatia ka appreciation hapo ati hii tu ni appreciation. Unajua hiyo time bado sijafanya sijui things with sijui publishing nini zi.
Yeah.
Mi nafanya tu nijenge bado jina, watu wajue around.
Yeah.
Remember sijakuwa bado Mavo on the Beat.
Yeah.
Bado tu ni Mavin Music. Over the Bar ikaenda ikaenda.
Then I called Sam West. Nikamwambia by then nisha set up, niko Umoja.
Yeah, okay.
Yeah. Then Sam West akakuja na Vivian. Wakakuja hadi Umo huko hivo. From there ndio nikafanyia Vivian ngoma yake ya Addicted.
Oh, okay, okay.
Yeah. So Addicted I think is the next mainstream song nilifanyanga.
Yeah.
Ikafanya poa, ikafanya poa, ikafanya poa. So from Addicted ndio kwa hiyo song Vivian kwa intro alisemanga Mavo on the Beat.
Oh, okay, okay.
Na before hiyo Sam aliniambianga sasa ukikuja hivi ukirebrand, I think we'll have to rebrand your signature name.
Yeah, okay, okay.
Tunataka kitu itakuwa ina stick tu na ita nini all round, unaona. Alikuwa na feel Mavin Music is inakaa
Yeah, yeah.
Yeah.
uzunguni sana, you know.
Yeah, yeah, yeah.
Sana nataka kitu inaweza ingia ghetto and all that and all. So tukaamua kukata hiyo kanini ya Vivian ya Mavo on the Beat. So hiyo kitu inakuanga sauti yake. Yeah.
Oh, okay, okay.
So that's how the tag remained. So Mavo on the Beat, from there I think mse alinitafuta ni VDJ Jones.
Oh, okay, okay.
Yeah. Hapo ndio sasa VDJ. Na before that nilikuwa nimetafuta Jones, kumbe yeye alikuwa ashanijua from Nakuru.
Yeah.
But hakuwa anajua na hiyo jina ya Mavo on the Beat. Yeah. That's how nilianza kuingia sasa mainstream na nini nini.
Okay, okay, okay.
Then I meet VDJ Jones.
Yeah.
One morning tu naenda kutafuta breakfast, ni buy mkate nini nini. Then nasikia mtu ananiita kwa mat, alikuwa anapanda mat bado kwa hiyo time.
Yeah.
Mavo, si ni wewe? Nikaenda, Jones, nimekutafuta sana manze jo. Oh, nini nini, tuka exchange numbers.
Yeah.
Akaniambia nitakuja, nataka tufanye kitu, unaona tunaweza fanya something with the Gengeton imeanza hiyo time Gengeton zishaanza sasa, washaanza wana download lakini beats.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
So nikampe namba nini, nikamwambia sawa utakuja tutapatana, we meet and talk.
Yeah.
Yeah. Then Jones came. Actually I think the next day. Akakuja hadi kwangu, ambia ni not a bad start, nini nini, we tulia tu. Ukishaingia market na hii nini yako, you'll go.
Yeah.
Jones akaniambia sasa Kenya nataka tufanye, unaona hii Gengeton vile imetoka. So unaona vijana wana download beats. Sasa wewe with your quality and your ability, nataka tuanze kuwaundia beats zao. Then he brought Jua Kali on board.
Okay, okay.
Akaniambia umewahi kuongea na Jua Kali ama kumfanyia ngoma? Nikamwambia there's cousin of mine namtumianga beat, alikuwa DJ, namtumianga beat, anatumia Jua, lakini I think Jua alikuwa anapuuza tu, anapuuza, you know.
Yeah, yeah.
Hiyo time unajua you're still nothing, so hakuna mtu hata hao kina Naiboy nani nilikuwa nawatumia ma beats, but you know we understood hujajenga bado brand.
Yeah. Yes.
Yeah, so they tell me let's give it a try. Day yenye the first hit song nilimake sasa ile ili blow ni Wale Mang'a.
Okay.
Hiyo Jua Kali na kina Odi wa Murang'a nini nini.
Yeah, yeah, yeah.
That song, siku yenye tulikuwa tunafanya hiyo song, Jones came with Boondocks Gang na there is an organization, well, hiyo time walikuwa wanafanya hii advert ya condoms, sijui jikinge ama whatever whatever. That advert ilishutiwa hapo kwangu kwa studio yangu.
Oh, okay, okay.
So it was a project tulikuwa tunafanya, wakuje tu wa rent the studio nini nini with my equipments and all that. But after shooting that advert, Odi wa Murang'a akasema hebu cheza beat.
Yeah.
Jones akamwambia Mavo kuna beats zingine hapa. Hiyo day tulirecordingi choruses mbili, chorus ingine na hiyo Wale Mang'a. So when I just played hiyo beat hivi, I think walikuwa kwa balcony hapo wanafanya mambo yao. Odi wa Murang'a akakuja ndani akasema hiyo ndo beat.
Yeah. Oh, okay, okay.
Unaona? Akaisikia 5 minutes akarekodi hiyo chorus. Yes.
Oh, okay.
Hiyo chorus akisha record Wale Mang'a wa mang'ang'o nini nini, mabwana za mabibi zao. We left it at that. Then they left. I think they were going for a show ama interview and all that, wakaishia. So from hapo things zilianza tu kuflow and all that. Jones akatumia Jua Kali. Jua Kali alisikia kama ameweka verse, I think alitumanga the same day.
Oh, okay.
So akishatuma ndio ule kazi yangu anamkumbusha. Unakumbuka yule Mavo na kutumianga beat? Sasa ndio huyo.
Oh, Okay.
So mi humkumbusha, by the way, mi humkumbusha anacheka. Siku hizi tunakwanga maarif sana. Jua Kali ni one of, amekuwa my father in music kabisa tangu tu hiyo time.
Okay.
He advised me on a lot of things zenye nimeona zikinisaidia up to now. So that's how nilianza hiyo journey ya sasa kutoa my hits and all that.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, okay. Na hiyo kuna of course jana, majuzi ulikuwa umepost, kumedu ile post juu ya like producers, eh?
Yeah.
Alafu of course kuna wase kadhaa walijam na wewe, but kwani ulifeel, yes, kwani ulifeel like it's necessary to talk for producers?
TikTok gang.
'Cause tulikuwa hapa na RS, na RS alikuwa anasema kuna vile producers Kenya waga wamesahaulika sana.
Yeah.
Wewe pia una feel the same?
Very true, very true. Ni void kubwa sana. And not in a bad way, but kama kuna place nimeona like producers are not given like the credits they deserve, ni Kenya.
Yeah.
Unajua Kenya ndio place utaproducia artist, artist afeel hadi uchungu ya kukupe, leave alone hata kukulipa, kukupe hadi credits wakirelease ngoma.
Oh.
Kuna wengine you even have to remind them, mbona uweki credits zangu za production?
The production. Oh, okay.
You understand? Ni huku ndio unapata wasanii, producers are only valuable to them when they need that thing from you.
Yeah.
Because nimework na such artists, unaona? Once they get what they want from you, like they are gone. Unaelewa? So mi hupata DMs mob sana, and then I have a couple of guys that I mi hufunza because I offer production lessons.
Yeah. Oh, okay.
So kuna vitu zingine niliona like they don't have to pitia hizo vitu if I can tell them the right way to go.
Yeah.
And then those DMs nini, so kujibu watu moja moja and all that niliona kama ni ngumu. Nikasema, ah, let me address this thing, it seems like hii kitu ni kitu kubwa huku nje. Unaona? So nikasema for the young artists wenye wana grow, cause hakuna kitu mbaya kama ugrow na ugrow ukipractice the wrong thing.
Yeah.
By the time una realize it's too late.
Yeah.
Like you see what happened na my friend nani, Magix Enga, which is very unfortunate.
Yeah.
Enga by the way tumetoka naye Nax. Enga used to be G wangu sana, tulikuwa mabeshte sana.
Oh, Enga pia ni mse wa Nax, eh?
Yeah, pia ni msee wa Nakuru. So vitu kama hizo nilikuwa na address hapo. Unaona ile time Enga angekuwa anajua.
Yeah.
Actually Enga from all those hits he produced, Enga anafaa kuwa anaishi maisha ingine, yani ametulia kabisa.
Yeah, yes.
Yeah. But you see now he was saying those people did not pay him and all that. He has no way of going to claim. Unaona? Because hiyo time hakuwa anajua paperwork, what to do, what not to do, mambo na publishing and all that, mambo na IP, intellectual property, hakuwa anajua hizo vitu.
Yeah.
So he has no way of claiming. So that's why niliona for young producers wenye wanaelekea pale, there's no need wafike pale ndio realize wali waste kitu huku nyuma. Unaona? And then unaona wanasemanga there's no law that protects ignorance. So nikaona let's remove this ignorance when it's still early.
Yeah.
Unaona? Which is unfortunate. Niliona producer mwingine anasema ati oh, huwezi ambia producer anaanza hivyo ati ya protect beat yake, sijui ya protect stems zake. That is the right thing to do.
Yeah.
That's the right thing to do. Ndio akifika huko afanye ngoma moja iblow, akuwe alishajua, asiregret huku nyuma.
Akueshazoea.
Unaona? Because hizo ndio vitu zinafanya unapata producer ameenda akatoa ngoma YouTube, sijui nini, which kutoa ngoma haisaidiangi much, haikubenefit much, but if the paperwork was involved and everything, inasaidia.
Yes.
Unaona? Because such cases zina arisingi. Inakuanga too easy before you blow.
Yeah.
Hata mimi, because mimi ni victim. Unaona? Inakuanga too easy before you blow.
Yeah.
But after you blow, kitu ikue kubwa, kampuni kuja approach msanii, ndio utaona huko, ai, wamefanya deal na kampuni fulani, beat ni yangu.
Na beat ni yangu.
Then sasa artist juu unataka kwenda court nini, saa hiyo hauna lawyer. Because new advice even young producers, kama ni nzuri kuwa na lawyer, and not just a lawyer, an IP lawyer, intellectual property lawyer, lawyer anajua issues na copyrights, anajua issues na patent, anajua issues na trademarking, all that kind of thing.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
So niliona there's need for that.
We mwenyewe ushaikuwa na shida juu ya nini?
Yeah.
Yeah, I have. I think two major cases.
Yeah.
Moja siwezi expound sana, na ni ya msanii mkubwa tu hii Kenya.
Yeah.
With a betting company.
Oh, okay.
Yeah. Na walitumia my instrumental.
Oh.
Yeah, without my consent. So the guy I think mwenye alikuwa na manage the artist, because we were friends, by the way, of which aliharibu hadi hiyo ubeshte. Siku hizi we don't even talk much hata na huo msanii, unaona, because niliona walichukua ubeshte for foolishness, unaona.
Yeah, for granted, yeah.
But when I realized hiyo kesi, I was sent that thing, nilipigia huo msanii kwanza juu ya ubeshte, unaona.
Yeah.
Nikamcall, nikamuuliza, "Ah, sasa nimetumiwa hii kitu, were you part of this deal, nini nini?" Ah, akanijibu vibaya, unaona. Kaniambia, "Sijui talk to sijui," ananitumia namba fulani.
Yeah, oh, okay.
Then I called the manager then. Akushika, nikamtext, "Nimeona hii stuff and you've used my nini, were you part of this deal and all that?"
Yeah.
Akaniambia ati, "What rights are you talking about?" Sijui nini nini. But he didn't know niko well versant
Oh, okay. Publishing.
Yes, na issues na IP and all that. And then I have a very good IP lawyer. Hiyo ndo the first thing niliadvise wangu nikuwe nayo. So I have a very good IP lawyer. So I told the lawyer kenye ameniambia and all that. Then later, 'cause nilikuwa nisha copyright mpaka the beat.
Yeah, okay.
So it was iko kwa system yake Kobu huko. So huu jamaa by the time anarush huko aende ya copyright,
Akambwazi.
na unajua yeye anaenda ku copyright the wrong thing, knowing Mavo ajui hizi vitu. Yeye anaenda kudeal na ngoma. So because of small connections ako nazo, akaenda akapata jamaa fulani hapo, sijui alikuwa anaitwa Kamau or somebody. Ananipigia simu, "Hey, we ni Marvin? Kuna client wetu anasema umecopyright their product, nini nini." Nikamuuliza, "Product gani hiyo?" Then ananiambia jina ya msanii. Nikamwambia nilipatia huo jamaa namba ya lawyer, aongee na lawyer, mimi I'm not in a position to talk. Ah, yeah, ndio nataka tuelewane.
Unamtolea zile zake. Sie pia alikuwa anakuambia ongea na nani.
Na ujue before hiyo, no, I think after that, nikaongea na huyu msee, nikamuuliza, "Do you work there?" Ati, "Yeah." "Then if you work there, go to that system. Ebu check my name. Jina yangu ni nani? Marvin nani nani. Ebu check the category where my name ina fall. What did I copyright?
Yeah.
I copyrighted the beat, the instrumental.
Yeah.
Umesema client wako amesema nimecopyright nini, ngoma?" Nikamwambia, "My friend, there are two different things. Kuna beat na kuna we call it a master recording ama sound recording.
Oh. Yeah.
Sasa sound recording ni hiyo compilation ya the lyrics
And the
And the beat.
and the beat.
beats, yeah.
That one msanii ana own. That's a master recording.
Okay.
That's a different thing. But mimi nime copyright nini?
The beat.
Instrumental. Why? I was part of the composition. Because for a master recording to be complete, it entails the lyrics and the beat.
And the beat. Yes.
Of which the lyrics pia kuna kuanga na pia lyricist kama ni mse anaandikiwa. Unaona? That is where nilikuwa naleta hiyo story ya 50-50 in publishing. Unaona? So 50 ni ya lyricist na msanii, 50 ni ya producer. Kwa producer kama nilileta guitarist ama saxophonist ama nini, ako kwa hii 50 yangu.
Yeah.
Una get? So akapata nime copyright instrumental nini, mi nikakata simu nikawambia, "I already sent you the lawyer's number.
Yeah. Talk to the lawyer.
Nyi mtaongea." Yeah. Then jioni, usiku usiku, this guy texts me ati, "You know bro, KECOBO is the government. And if KECOBO is the government, just know if anybody comes for you, don't blame me. I warned you as a brother."
Oh. Yeah.
Okay.
Okay.
Sasa bro, mimi hiyo ndio iliharibu kila kitu.
Okay.
Turn this into some gangster shit.
Yeah, hiyo ndio iliharibu kila kitu. Nikasema, "Oh, sasa unataka tuonyeshane nani anajua? Sawa, cool." Nikamtext tu cool, nika screenshot, nikatumia lawyer the same same night.
Yeah.
Yeah. So from next day kuendelea ni ananipigia masimu, wananicall, wanapatia sijui lawyer fulani, sijui alikuwa sister yao msanii. Ye pia akaenda huko kuangalia 'cause waliserviwa actually.
Kwenda kuangalia, akaangalia advocate ni kina nani, akajua advocate alikuwa mwalimu wake na anajua ni mnoma, of course.
Yeah.
Aka quit. Aka opt out of the case.
Yeah. Shit.
Then the guy called another lawyer boy fulani, jama fulani mwenye pia ananijua, unaona? And then the lawyer later akanicall, "Manze, ni aje Mavo? Nimeletewa hii kesi ya nani nani, blah blah blah, and yes, I know utashinda hii kesi nini, hata mi nimewa advise and even for the sake of future whatever." Nikamwambia, "Bro, do you know the guy threatened me?
Yeah.
So wacha tu tupatane tu huko mbele." You know?
Mavo on the case.
Yeah. So jamaa sasa ananipigia masimu, ananipigia masimu, sikuwa nashika call zake.
Eh.
Up to date I don't, siongeangi na yeye nini nini, niliachia lawyer and all that wadeal na hiyo kesi.
Na a betting company, yo campaign bado iliendelea ama walituma cease and desist?
No, hiyo nini iko iliendelea tu, iliendelea because I think the company pia, you know what happens in such things ni unapata alipata hiyo deal, then they don't involve every party that is supposed to be involved in kwa hiyo deal.
Yeah.
And then the assumption ilikuwa, ah, Mavo atajua, si Mavo atasikia beat yake iko kwa advert, hiyo ni already big, atabambika.
Atabambika. We are marketing you.
Yeah, si atasikia Mavo on the Beat. Bro, hiyo ad kwanza inaanza na hiyo instrumental, unasikia tag hapo nini kila kitu for like 30 seconds, 20 to 30 seconds.
Yeah. Damn.
So nikasema, ah, we sasa tupatane mbele. Hiyo threat sasa ndio iliharibu, unaona? Yeah, so nikaacha wa deal nayo. So nimekuwa victim. Hata last year, late last year, I almost sued. There's a TV station, kuna this famous show inaitwaje, Mr. Right.
Yeah.
Yes, I did the hiyo jingle, the soundtrack that wanatumianga hapo, hiyo Mr. Right, mi ndio niliifanya.
Okay.
But sasa the agreement we had with the guy who approached me, hakufanya hivyo. Wakaanza kuiair na wakaitumia without my consent, without even my consent.
Before.
So but hiyo nayo ilibidi waniite kando washughulikie.
Yeah, mkamaliza.
Yeah, shout out to Samidi. Samidi did a very good job. Yeah, aliniita kando akaniambia, ah, me, cause he didn't know na yeye ndiye ako in charge. Yeah, ikabidi aniite kando, we sorted nini nini na wakalipa. Yeah, hiyo shida ilikuwa kwa the middleman mwenye alikuwa ana contract. So hizo vitu ziko, and I came to realize before ikufikie ndio utaitake lightly, unaona?
Yeah.
Before ikufikie. Unaona hata hii kampuni ya nini, there's a kampuni ya pombe that VDJ Jones did an advert with them.
Yeah, okay.
They used my instrumental. Na hiyo unajua ilikuwa before. Sasa hiyo time hata sijakuwa na lawyer na nini nini. So by the time naambiwa instrumental si ni yako, by the time nakuja kuelezewa na lawyer wangu hizo mambo za IP na hii instrumental yako vile ilifaa ikuwe, inafaa ikuwe nini nini, mi sikuwa najua. Advert washatumia, washatumia.
Yeah.
Jones also took advantage. Na nilimuita na nikamwambia, "Bro, mabeshte wanafanyanga hivyo kweli? Why did you give?" Na ile wametumia instrumental tu.
Yeah.
So hapo hakuna master recording. It's just the instrumental, which is the rights bado na hold.
Oh, okay.
Una get? Yeah. So vitu kama hizo, just before you blow ndo utazitake lightly. So that's why niliona mbona wafike hapo sana sana wenye nafunza, yeah, wasifike to that extent.
Oh. Yeah, the music business, because this is the interesting thing, like when you look at, cause mutumiaga America ka SI unit, unajua America ndio headquarters ya entertainment,
It's deep. Yes, same.
Yeah.
sindio? Ukiangaliaga huko una producer kina Timbaland, Swizz Beatz, watu wanaishi vizuri, Pharrell, hata without the
Yeah. Yes.
Yeah.
music wanaishi vizuri.
Yeah.
Unaka Africa, yeah, unashindwa je, hey, thug rock inaendelea hapa
Khalid. Yeah. Yeah.
Thug rock ngeny deadly.
jo, na msasa hiyo yuko na hit kubwa, shindwa kunaendaje?
Yes.
'Cause watu wanasahau without the beat. Watu wakiendaga kwa club, we dance to the beat first before the lyrics.
Yeah.
It's the beat.
Hata DJ akitry kuintroduce nini atasikia ting ting tiriri ting tiriri ting
Yes. Ni beat tu. Yeah, exactly.
Ukienda pale unaweza run a whole club na beats peke yake,
ting tiriri. Yeah.
True.
but huwezi run a whole club na lyrics peke yake.
Na lyrics, yeah.
Hautakuwa hapo, hey, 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 z.
Yeah.
Yeah.
We sing along because of the
Yeah.
The beat.
beat.
Yeah.
But sasa huku hatuheshimu producer kabisa.
Huku they don't. Watu hawaheshimu kabisa. Yeah.
Okay. So But hiyo nini, so nasema, so now how does it work now going forward? Because nakumbuka kuna time akina Provoke walikuwa nabonga juu ya split-sheet. What's supposed to be on the split-sheet?
Split-sheet sasa is a very critical part ya music production. Music production ikianza, kuna nitacategorize mara mbili.
Yeah.
Kuna hiyo what we call the master recording ama sound recording, which comes after.
Yeah.
Then huku tuko na composition, or we call the song, eh?
Yes.
The song ndio sasa ina involve the composer ama the author, the lyricist.
Yeah.
Sawa? Mimi as a beat maker, I'm part of the composition.
Yeah.
So mi ni composer. So mi ka composer, hii beat, it needs to come together with the lyrics and the melodies ndio ikue a master recording ama sound recording.
Okay.
Right?
Okay.
So kuna two things that people don't understand. Kuna distribution. Distribution ina deal na hii master recording.
Yeah.
Sawa? And then kuna publishing. Publishing ndio sasa sisi we come in.
Oh, okay.
Yes.
Okay. Okay.
Publishing in right ina protect, ina kuprotect, ina protect composer, author, you know, hiyo your writings and your artwork.
Yes.
Distribution ina deal na hii master recording. It protects the artist. Sawa? So kwa split-sheet, like sasa mimi yangu split-sheet yangu inafaa ina state number one, kuna different kinds of licenses za beat.
Yeah. Yeah.
Sawa? Mimi as a producer niko na leasing license na kuna exclusive license or exclusivity.
Yeah. Yeah.
Leasing inamaanisha, na kuna different types kwa hii leasing. Leasing inamaanisha you pay for this beat, because niliona sana sana kwa most of wenye wana comment pale, and it was unfortunate that ilikuwa tu ma upcoming ndio wana complain because they don't understand.
Yeah.
When you come and pay a producer 20K, 25K, 15,000, una lease your beat or una take an exclusive beat, depending na producer na agreement yenu.
Okay.
Artist anaweza kuja niambie mi niko na 10K lakini I'll take the beat as a lease. Lease inamaanisha hii beat moja na kupatia, you use it to record your sound recording, but I can still lease it to someone else.
Okay. Okay. Yeah. Oh, okay. Okay.
Sawa? I can sell it to 1,000 more people.
Nika redeem.
Kitu kaa hiyo.
Yeah.
Na hiyo inakuanga cheaper. Una get? Because now sasa this other person can produce a song with it, this other person can produce a song with it, any other person.
Yeah.
But they are not buying the rights to the beat. Wana buy license ya kuitumia. The rights remains with the producer of the beat.
Okay.
You don't buy a rights. Sawa? And then another thing, huwezi buy ati sasa umebuy an idea. Ati sasa nime copyright hii idea. Hiyo pia hakunanga.
Yeah, yeah.
Yeah. So when you lease a beat, it means you can use the beat, but I have the right to give it to some other people to use
To other people.
Yeah.
it. But wana buy tu hiyo license. So kama nikisema mimi standard price yangu ya leasing inakuanga 10K, someone else anaweza kuja nilipe 10K nimpe the same beat akitaka.
Yeah.
Mwingine mwingine hivyo, na hakuna kwenye utampeleka. Exclusivity inamaanisha hii beat moja yenye umebuy license ya kutumia ni wewe peke yako.
Ni wewe peke yako. Yeah.
So hata mimi sifai kupatia mwingine hiyo license ya kuitumia. So kuna hizo two different types. So like they still don't own.
But you still don't own the beat.
What you are paying for is the license to use it to make a sound recording, your master recording.
Yeah.
Yeah, that is what you're doing. So it's like you are borrowing my beat. You get?
Okay.
Of which ukitaka kubuy rights, complete rights, that would be another thing. Unaona, that would, hiyo inafaa ikuwe pesa mingi sana, which I don't think Kenya artists hata wanaweza, they can pay. Because you see, do you know Kenya hata ukiambia msanii exclusive beat ni 30K ama 20K, bado watalia.
Yeah, yeah.
You get? Alafu unaona kwa leasing kuna different types kama tatu. Kuna MP3 leasing, na kuna WAV, na kuna stem leasing. Hizo tatu.
Yeah.
MP3 inamaanisha hiyo beat I can only give you an MP3 file.
of the beat. Na MP3 inakuanga compressed. So of course you expect the quality itakuwa lower. WAV inakuanga sasa a bigger version of that beat.
Yeah.
It's a higher quality, it's bigger in size, ni MBs more than the MP3. Hata ukishoot video, it's advisable you tell your producer kupatie WAV ya hiyo ngoma ndio upatie videographer.
Yes.
Yes. And then there is a stem leasing. Stem leasing sasa inamaanisha unaona hii beat niki create, kuna magita, kuna strings, kuna drums, snares, kicks, nini. So I give you those files.
The
The skeleton.
Yeah, the arrangements.
arrangement, yeah.
So hiyo unaweza manipulate ukitaka, unataka kupelekea producer mwingine a manipulate or a mix and master, but you don't buy the rights. Unaona? So hiyo pia ni more expensive.
Yeah. Okay.
For me to give you the stems, it's more expensive. Unaona? So hizo ndio three types of leasing. So my split sheet must have all those stated. So we unachagua, unataka leasing beat, hii beat unataka kunilipa leasing, ama unataka exclusive ikuwe tu yako peke yake. So you decide. Hiyo iko stated hapo. Ikikuja kwa publishing, publishing by default inakuanga 50-50.
Yeah.
Remember I said kuna difference, kuna distribution na kuna publishing.
Yes.
Na hiyo ndio niliona most people don't understand. When I talk about 50-50, tunaongelea composition ya hii ngoma.
Yeah.
50-50 inamaanisha 50% of publishing royalties which is collected by a publishing company.
Okay.
For example, so me, my publishing company ni Songtrust.
Yeah.
So nime entrust Songtrust ku collect those publishing royalties for me. Msanii inafaa kuwe pia na kampuni yake mwenye anamfuatilia zake. Kama kuna lyricist alikuwa part of the project, ye pia akuwe nayo. Oh, because one thing nilirealize, hata wenye wanaandikia watu mangoma, most of them, the lyricists Kenya, they don't even know they need to have those companies that collect royalties for them. So publishing, Songtrust will collect my 50%. Unaona? 50% yako, if you are not having a publishing company, a distribution company ama publishing company, that will be on you. Do yako itakuwa ina lie tu hapo. You get? So split sheet yangu lazima i state hapo.
Okay.
Publishing rights ni 50-50. You contributed your lyrics and melodies, I contributed the beat. Ina make it 100. Sawa. Then kuna distribution sasa ya hii master recording, hii final product.
Yeah.
Hiyo nayo sasa inakuanga agreement yako na msanii. Kuna ile msanii anaweza kuja niambie anataka nimproducie but hana kakitu. But aniambie you'll take 10% of my master recording royalties. Unaona? So kwa royalties kuna different types of royalties.
Yes.
Kuna performance na mechanical. Mechanical ina deal na hizi ma downloads, nini, streams, blah blah blah. Performance rights ni hizi za TV, radio, shows, live performances, which is in Kenya I think should be collected by PRISK. Sasa hiyo ni main problem iko huku kwa system yetu.
Okay.
Naonanga wanapigana pigana nini, they don't collect it the right way. So hao ndio wanafaa kudeal nayo. So hapo ndio distribution company inakam. Una get? If you have a record label, they can do that for you. Because I think record label wanakuanga na hizo, they have the companies wenye wanakuwa nayo na partnership and all that. Yeah, so they do. If you're an independent artist, you need to register with those companies. Unaona kina 1RPM, sijui nini hizo zote. So they collect that. So in my, mimi personally, kama Mavo on the Beat, my split sheet iko in a state hizo. Aya, umenilipa 20K, I produce for you. Publishing ni 50-50 by default. Hiyo inakuanga hivyo.
Yeah.
Side ya distribution sasa ndio I state hapo, huu msanii alisema kwa master recording royalties, general royalties, juu nilimchukulia 15K, he's giving me 3% of the total royalties or 5%.
Yes.
95 ni yake, 97 or whatever percentage.
Okay.
Hiyo sasa inakuanga mna agree nyinyi.
Okay.
Yes. So split sheet yako lazima istate hizo vitu zote. Clause lazima niweke hapo chini. Hii beat, as we begin this project, umechukua leasing ama umechukua exclusive. Yeah.
But I'm still getting paid either way. And I'm getting paid forever.
Yes. Yes.
Okay, 'cause imenikumbusha hii story, niko sure ilikuwa interesting kwako, but niko na cheki story ya Erick Sermon. Chicho kika alisema Erick Sermon has revealed he makes 750,000 per year from Metro Boomin and 21 Savage and The Weeknd smash Creepin'.
Yes.
So the Metro song sampled Mario's 2004 hit I Don't Wanna Know, which itself prominently samples EPMD's You're a Customer, meaning Sermon receives significant like royalties. Alafu akasema, "I only own 4% of the record, and every 4 months, guess how much it brings? $240,000 per year."
It's that serious.
And that's 720,000 per year. That's why producers in developed countries live very well.
Yeah.
Even one hit song anaishi vizuri.
Yeah, imekutosha.
Yes. Because huko laws, I have an engineer friend of mine, hata engineer Warema, alikuwa huko manze jo bro, paperwork yani is everything.
Yeah.
Yani huko they follow the system is upright. Na ukinini hivi kidogo upelekwe koti, like you'll pay. You see, hata Burna Boys, uliona Burna Boy alipatia yule dem percentage, a bigger percentage. You get?
Toni Braxton, yes.
Yes. So vitu kama hizo huko wana take very serious. Huku they don't take it seriously. Una get? And ingeanza like with the artists themselves. Mi ona inafaa ianze na the artists themselves. 'Cause unaona kama sasa Nonini, when Nonini alikuwa anapigana hizi war za music industry, sijui hizo those organizations and all that, he knows where the money is.
Yeah.
'Cause bro, do iko hapa nje. Mi nakwambia, unaona kama hiyo Song Trust na kushow, there's a guy of mine, 'cause sasa nakuanga busy pia ni nini, there's a guy anaitwa Mark, but he works with Song Trust.
Yeah. Yeah.
So yeye nimemweka tena hapo privately, he follows everything for me.
Yes.
So kama juzi nilimwambia nitumie info between now na I think late last year, na niliona hiyo whatever alinitumia records hapo ina show the last royalty yenye amenicollectia from the late last year to now is like ilikuwa 5 506 $506.
Yes.
Una get? Na kuna hizo previously and all that, and then sasa you have to update. So ngoma ikitoka lazima nimtumie aeke, lazima ikitoka namtumia.
Oh.
So lazima ukuwe na mtu yani ako on toes, details zisikose, and then the naming should be right. Naming yenye umeandika hapa kwa hii, 'cause si tutaandika the name of the song kwa split-sheet, inafaa itally na kenye msanii amepeana huko kwa distribution.
Yeah.
So when I give my copy of split-sheet, napatia moja publisher wangu, napatia moja artist apeleke distributor. Well, after distributor ame distribute song yake, there's a code wanapewa inaitwa IRSC code. He needs to send me that code, I give to my publisher. Unaona?
Oh.
Okay.
Ndio sasa when those guys go to collect those whatever, inafaa zitally.
Yeah, na kila mtu anatengeneza.
Yes, and those companies zinakuanga in sync. Songtrust knows that wanafaa wa communicate na distributor wa artist huko wa collect. There's a nini inaitwaje? Ni ya US, inaitwa MLC. Ningekuonyesha hapo. So hapo ndo unaendanga unaangalia records hapo. MLC. So MLC wanakuanga in sync na Songtrust na hizo other publishing companies. They communicate, wanajua royalties nini nini wanafaa kucollect. So wanazifanya I think quarterly or something. So hizo details pia lazima zitally. Writing ya name ya song na jina ya msanii lazima zitally. Msee anaandika, kama we ni lyricist ulikuwa part of the deal, inafaa pia jina yako ikue hapo. Yeah.
Oh, okay.
So inakuanga deep. But do ziko hapo. Ziko hapo.
Okay. Na saizi kudeal na wasanii wa Kenya, watu wa jam na wewe wako like, "Ah, mi sitaandika hizo vitu zote, we kuenda tu."
Mi sasa unajua mi bro, one funny thing na mi sinanga pressure. Una get? 'Cause mtu akitaka kazi yako, si ni kazi yako itamleta.
Yeah.
And I believe msanii mwenye ashajijua, I don't think nimepata wenye wamekuwa negative about it, wenye nime interact nao.
Yeah.
But mtu ajui, do you know me sana sana our upcoming artists nowadays I don't just record anybody. Kama you don't know hizo terms and all that, kwanza kama huna distributor sikurecord kwanza.
Yeah.
Yeah.
Na mi huwauliza, they can tell you by the way una distributing, but I'm very, mi hukuwa very sensitive na vile nawauliza. Sikuulizi ile ufeel ni kama we ni pimbi, you get?
I disrespect. Yeah.
Yeah, so mi wauliza, "Ah, by the way una distributing na nini gani?" Utasikia anakuambia kudistribute hiyo ndo nini, blah blah blah, you explain to him.
Unamchanua. Yes.
Kuna hii, hii, hii na hii. So for you to earn, you need to have a distributor. So nitakupatia recommendations, you go do this, this, this and this before nikutumie master.
Yeah.
So we record, but as you leave and ufanye hizo registration and all that, usi release song to YouTube.
Yeah.
Una get? So most of them mi huongea nao before. Mse hataki pia namwambia mi sasa siwezangi fanya bila paperwork na bila kuandika chini. Kwanza hiyo mambo ya exclusivity na leasing, hiyo ni a big problem. Most artists hawajui hiyo.
Yeah.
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 So kama uwezi, I do not, I'm not part of your production.
Okay.
Yeah. But the way mi explain ya msee, huwa wana get. Yeah.
Okay.
Juu hata naenda nikiget. Yeah.
Ni deep, by the way, ni deep.
Yeah, tuna understand because
'Cause unaona wasanii kama, you see, let me mention watu kama kina nani. 'Cause niliwork na all of these gengeton groups, yeah?
yes.
And even when I was in Black Market, kuna wenye hata before wasainiwe Black Market, hawakuwahi jua kuna vitu to do with distribution
Yes.
and how they're supposed to earn. Hawakuwa wanajua hata kuna vile, kuna what is DSP, you know?
Yeah.
So some of them after walisainiwa Black Market, and thank God, nani Cedric came, huyo CEO wa Black Market, alielimisha hawa wasanii a lot, because these guys used to get millions of views YouTube.
Yeah.
But sasa nakumbuka kuna time kulikuwa na issues nao vijana na Clemo huko hivyo nini,
Oh, ngoma.
'cause most walikuwa wanaingia tu ngoma nini, alafu kuna wale wa there's that thing unapenda kusema, oh, upendi hii ya niliambiwa, niliambiwa, you get?
Yeah.
So mtu anaenda anaambiwa huko, hey, nani, do zenu ziko huko bro. Alafu wanasikia hawa ma influencers wanasema, hey, kuna do anapatanga sijui post moja iko na sijui 20K views, lakini anapatanga sijui thao ngapi. So they
Yeah.
Yeah.
think it's the same for music, which is totally different, unaona?
Yes.
But sasa do ya mziki iko kwa streams, hizo distributions and all that. So hawako wanajua hizi vitu.
Oh, okay.
So Cedric came in, anawaelezea, watu wakaanza kuregister na distribution nini, wakajua before release song, it's not just about kuiweka YouTube.
Yeah.
Unafaa udistribute, you'll wait 14 days or 7 days iingie kwa streams and all that. Ndio wakaanza kuelewa hizo vitu.
Oh.
So imewaelimisha. But before that, so many lost a lot of money. Yeah, they lost a lot of money.
Oh, okay. Alafu nini, kuna hii story naenda kuuliza, ni sensitive kiasi, but lazima nikuulize. You're one of the few people and mwanaume collaborate na Joe Mfalme sana. So hii story yake ulisikia aje na ilifanya ukafeel aje?
Story ya Joe, there's a friend who is part of the team, but yeye hakuwa hiyo time, alikuwa na injury kidogo. Huyo ndo niliongea na yeye kuget information and all that.
Yeah.
Yeah, so far wanangoja hizo days zenye walipeana na koti and all that. But ako, what's the name of that station?
Muthangari.
Yeah, ako huko hivyo.
Ushafikiria kwenda kumcheki ama unaogopa? No?
I'm supposed to go kesho. Ah, mi si hatuogopi. You see, if you are not part of the whatever problem, you need, kama kuna mtu alinitext akiniuliza, hey, nimekuwa nikiangalia post zako nione kama utapost story ya Joe. I'm like, come on man, that's not what friends do. And I was not there. Sijui the exact information of what happened.
Yeah.
The victim mwenye ni best yangu mwenye ningeuliza, hatujakuwa na access ya kumuuliza, is not on and all that. So naongea tu na msee mwenye ni part of the team, alishaniambia time yenye naweza enda and all that. Yeah, so yeah, walisema anytime before 6 p.m.
Oh, so mtu anaweza enda kumcheki. Okay.
Yeah.
Oh, okay. Mtu anaweza 'cause I think tulikuwa tunabonga juu story, unaweza pelekeaga mtu kasoda na ka maji fulani, si ndio?
Oh yeah,
Mcheki mbonge. Oh, okay.
Inakuanga poa 'cause yeah.
It's Sasa usikishie utamgotea.
Yeah, tenda tufa tuende kesho.
Umwambie si tumekuwa tukilia hapa, tunalia hapa iko innocent. Wasa unachukua mwafu unasema because nime interact na yeye I think once, alafu pia nishamuona from far, na pia nikionaga tu ile online behavior yake nikali kama msee wa kurukia msee na ngumi.
Ah, Joe si mtu wa vita. Joe unajua anakaa wale, Joe anakwanga ule mtu atakukanyaga ama unini, alafu yeye ndio akwambie pole, umkanyage lakini akwambie pole. Like that's not him. Alafu ukisikia hata tu the infos after hata niliona ile report ulikuwa umesoma and all that. Ah, that thing I don't think kama anafaa kuwa hata na kesi hapo.
Yeah, inafaa kuwa nini, but whatever kwake.
Yeah. Yeah.
But sasa nini, the Kenyan producer, do you think there is hope? Is there hope for one day ile itafika ile wasanii watakuwa wakiendesha magari makubwa makubwa na producers pia ama producers?
Na producers were earn from it. You know, huku niliona one of the comments, so nilikuwa nasoma tu cause me sijibungu some of them.
Yes.
So nikaona msee akasema ati hii sieri twende Tanzania, niende Tanzania nirekodiwe na 7K na Eliza. Niko like, come on man, the laws apply everywhere. So niko like, go try.
And TZ I think it's even worse.
Alafu sasa unaona TZ
Wanaelewa vizuri kutushinda.
bro, ukiliza Estukizi, like they know the paperwork huko, yani paperwork is everything they know. Like walielimika. You see, there's a time Wasafi waliendanga sijui Naijo sijui kitu one month. A friend of mine, naona Wozu is a very good friend of mine.
Oh, okay.
So hata akikuja Kenya alikuwa anakuja huko kwangu. Kuna projects nimemfanyia hatuja release. So alikuwa ananiambia there's a time Wasafi unaona waliendanga Nigeria for Diamond aliwabeba wakaenda karibu one month. Walienda kustudy. And when they came back kulikuwa na turnover, like turnover kabisa. Hapo ndio wakaanza kuingia hizo maafro wakanini. Hapo ndio walitupitia by the way.
Oh, okay.
Walienda huko na Diamond akabeba producers wake. Wakaenda huko wote. Wakaenda wakameet au kina Chris Beats nini, wakawaelezea Nigeria is another place where hiyo kitu ina work. Bro, niliambia Chris Beats ati huku sijui unaweza produce ya mtu sijui na 15K.
Yes.
Hey bro, anashtuka.
Ulimwambia $100.
Hiyo time ananiambia 150K. Yeye huko 150. Like kama huna z.
Huyo saa ni 10K dollars.
Kama huna z. Na hiyo ilikuwa hiyo time. Una get. So huku sijui I don't know if it will take the artists. That's why nilikuwa nasema hii initiative inaanza na sisi. Because you see, kama producers wote wataanza ku place hii kitu vile inafaa ikue,
Yeah.
then I think tutaenda the right direction. Every artist wataanza kujua like, oh okay, we are supposed to do this and this. Ah, we are supposed to do this and this. Yeah.
I thought I noticed me make my mistake na hiyo 150. Wasema 150,000 shillings ama shillings ama?
150K shillings, ya Kenya, ya Kenya.
That means at least $1,000, at least 1,000.
Yes, yeah, and above.
Okay. Yeah.
So, hebu niambie Kenya hata tu $500.
Ni shida. Na hii $1,000 bado mna do paperwork the right way.
You have to do paperwork the right way. Ya hapo ndio everything inaanza hapo kwa paperwork. Hapo ndio sasa utapata msanii amepata deal ya ad fulani, wanataka kutumia hii song.
Yeah.
Haya, wamepata maybe movie fulani wanataka kutumia hii song, they are supposed to pay you your royalties. But you see now, if you don't have a company or an agency yenye inafuatilia this for you, inakuwa tricky.
Yeah.
Yes.
Oh.
Yeah.
So hiyo ndio inaleta ikai.
Ikitumika kwa commercial yeyote, movie, anything, you are supposed to be paid.
Kusata hii si ndio niliona Nyash iko na kesi kotini na some Nigerian.
Ile ya sijui ilikuwa ile hiyo nini ya Samsung ama?
Oh. Yeah.
Yeah, nilisikia hadi hiyo.
Asi ilikuwa Tecno I think.
Yeah, Tecno.
Yeah, ilikuwa nini? Ilikuwa hii ngoma iko inaitwa nini? Yeah. Yes.
Hiyo ngoma ilikuwanga inacheza na ilisonga hiyo ad. So unaona kama mtu kaa hata Motif.
Yeah. Yeah.
Motif anajua paperwork. Motif unajua ni best yangu sana. I think kwa ma producers wenye huwa tuna interact sana ni Motif na Jegede. Motif anajua paperwork.
Yeah.
There are some things we consult each other. Tukiona msanii hapa anataka kucheza percentage mbaya nini, naweza muuliza, unaona huu mtu mfanyiaje nini nini hivyo.
Yeah.
Yeah.
I think huyo producer anaitwa na Nigerian producer anaitwa Sam Eli.
Alikuwa anaitwaje? Na ilitolewa, si ndio?
Sam Eli jo ngoma Watch Watch.
Yeah.
Ilikuwanga hiyo watch watch.
So anasema yuko entitled to 50%.
Yeah.
Okay, 'cause kile nilinotisigi na TZ kuna time nilikuwa na watch like a parliamentary proceeding na ilikuwa juu ya hii ngoma Professor J na nani walifanyaga ngoma gani ile na Chameleon, kuna hii ngoma walifanya hapo vipi hiyo hapo sawa hiyo whatever.
Hapo vipi?
Ilikuwa produced na P-Funk. So akiongea alikuwa mtayarishaji ni P-Funk, yeye ndiye amelipwa. Unacheki? Anasema yeye ndiye amelipwa, si hao.
The producer.
Yeah, the producer.
Oh.
So it's nini. Alafu pia imenikumbusha there's something interesting tulikuwa na Fully Focus hapa alisema that what this does eventually is the whole industry grows. It's like if everyone around an artist is growing, producer na grow, artist na grow, manager na grow, event organizer, so the whole industry grows.
Yeah. Yes. Yeah. And that's how it should be. Yes.
But kikuwa ni mtu mmoja peke yake ndiye amegrow, the whole system kucrumble ni rahisi sana.
Yeah.
Yeah.
And it means there's kuna problem mahali, kuna
Yeah.
Kwanza hapo nimekosea, I think ni ndivyo sivyo.
breach mahali.
Ndivyo sivyo
Yeah, ndivyo sivyo.
Ndivyo sivyo, ni hiyo,
sivyo ndivyo.
Yeah, ilikuwa cause ilikuwa nini sana.
Yeah.
Oh, okay. Na TZ ushawork na watu wote wa TZ saizi? Oh, yo Whozu.
Actually hata sahii niko na Whozu, tumefanya kitu Wise.
Yeah.
Kuna two major artists wa huko. Tunafanya project moja moja, hawajamaliza recordings nini. Unajua sasa hao wana record anatuma, you do the mixing and mastering nini, you don't have to be there ama them.
Yeah.
Two major artists, yeah, I think zitatoka soon.
Yeah.
Yeah, tunawafanyia.
Na unasema like paperwork hakuna.
So unaona watu kama hao actually hadi they know. There's even you see even my clients mostly, siku hizi the reason why hata tena nilikwambia I don't produce for most upcoming artists, sana sana wenye hawaelewi the business side of it.
Yeah.
Niko na lots of clients like wa nje nini, so unapata ukipata client wa nje, kama kuna client fulani manager wake ni Mnaijo. Bro, jamaa, yani paperwork, he's thorough with paperwork.
Yeah.
Mnamaliza hivi the project, unamwambia the master is ready and everything, anakutumia kopi yake ya nini, we pia unamaliza yako unamtumia, and with signing na kila kitu, before hizo paperwork ziishe, hautumi any masters and all that.
Oh, okay.
They know very well. Mkianza kudiscuss hata TZ, hata kama hao wasanii mmoja wao, when we were discussing about story ya beat, nikimwambia okay, si lazima unilipe hiyo ya leasing or exclusive, yeye alichagua exclusive though, because with him najua hata siponilipa hiyo ya exclusive, nijue tu beat ni exclusive, asinilipe hiyo 20K or 30K, I know what it will bring back.
Yeah. Yes.
Yeah. Akaniuliza percentage ya masters tufanye aje? Nikamwambia mi between 3 to 7% you choose. Yeah, akasema let's go with 5.
Oh, okay.
So they know. Wenye wamefanya their research, they know. And I would really urge maproducer wa young, hata na wasanii sana sana, kwanza upcomings, waende watumie wa make Google their friend.
Yeah.
Waende wa Google hata what the law provides kwa constitution.
Yeah.
I think ilikuwa reviewed 2023. There's some changes and minor changes. Waende wasome hizo clauses ziko hapo. Yeah, what nini law ina protect aje copyright yako, what does the law provide kwa copyrights, hizo clauses na nini nini, waende wasome. Yeah, itawasaidia hapa mbele.
Okay.
Asingoje ya hit ati ndio niliona huyo asija anaitwa King Fizzle ama nani, akiandika ati unajua so young producer ati wache afike huko, ati hawezi ambia young producer protect sijui nini yake, huo ndiye anahitaji kuiprotect even more.
Yeah, 'cause it takes one. Anaweza do kitu moja, it becomes so big, kitu ingemchange your life.
Bas. Exactly.
Yeah. Like if you knew this na hiyo nini yako ya ukisikia kwa advert ya TE na you had
Ikwe.
Unaona?
considered yourself young.
Exactly.
Yeah. Oh, okay. So, Mavo, leo imebidi tu tuduni masterclass ya
Yeah.
Yes, a masterclass, a production.
Masterclass. Hiyo ni masterclass.
publishing na nini, but inakaa itabidi time ingine, so urudi saa tubonge juu ya life in general, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, but buda tumeshukuru kabisa.
Nimeshukuru pia.
Hii ni masterclass jo, mpaka saizi yana anataka kuwa producer jo.
Yeah.
Anasema nikuwe producer.
Actually nafikiria vile tunaweza toa ngoma na Mwaf.
By the producers wanafaa
We write some Bullshit rhymes hapa.
But the producers, unajua producers na
Katembe.
Yeah, jo.
audio engineers, wasanii wanafaa, kama kuna mtu anafaa kurespect ni producer na audio engineer.
Yeah.
Hiyo video haiwezi stand without that audio.
Yeah.
Kuna wale wasanii they totally depend on the audio engineer ku make their voices sound right. Unaona?
Au pia Fully Focus alikuwa anatuambia that African sound in a spread states. So that means this is the time, ile time ya kwanza kunini kumake sure paperwork iko sawa.
Yeah, true, by the way. True. Very, very.
'Cause all ina take ni hiyo ngoma yako kupop place kaa hiyo.
Yeah.
Hiyo moja tu.
Alafu utaanza kulia 'cause utashindwa hii pesa kwa nini hainini. 'Cause kwa chiki majuzi ilikuwa ni Angela kwa chiki kichezwa some Asian country.
Some school sijui walikuwa na kwa stadium fulani.
Yeah. Kwa stadium, it was a sports event.
Yeah.
Yeah. Nchi ingine hapo hata sijui.
Nani they don't have mi nishaicheki clip fulani ya nani, some OnlyFans model.
Yeah.
Of course, ilikuwa ni news na how much she makes na nini. At the background ni nini ilikuwa inacheza, anasema tetema, oh mama tetema, tipo tipo.
Yeah.
Mi nani like 2 years ago niko like, what the hell?
Oh, okay.
Hata Kalale ilikuwa inachezwa huko nje.
'Cause
Me, I used to get lots of videos za abroad.
Ah.
Na unajua hiyo time, funny thing, history ya distribution.
Yeah.
Imagine all that time, because hiyo time the said alikuwa ame contract a certain company from US wa backtrack my publishing.
Yeah.
Unaona? BMI or something. And wakiangalia kwa system, do you know Willis hakuanga amedistribute hiyo song? Na hiyo song saa hiyo ishapiga mita sijui 5 na hiyo ni YouTube, so streams.
Yeah.
Na hiyo song ilipata streams. So he calls me ananiambia, hebu pigia Willis umuulize kama alidistribute song na jina gani and all that, because jina yenye iko kwa nini na Kalale totally a different name. So someone else distributed.
Oh.
So I had to call Willis nimwambie, bro, hebu ulidistribute. Sasa hiyo Willis ajui distribution ni nini. Yeye ameingia tu kwa usanii ni kuwekelea tu, unaona.
Okay. Kuweka weka.
So ndio I think they followed up nini, wakairudisha back to his name and all that, because kuna agencies they can do that, they backtrack for you.
Oh.
Because hata mimi my productions zenye nilifanya before nifanye publishing, agency ilini backtrackia and all that.
Oh,
Yes.
Okay.
okay. Sawa.
That's how important it is.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ni important kabisa. So imekuwa ni episode 291.
Yeah.
Yeah, tuna hope umelearn one or two things.
Yep.
Yeah, so kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Tukimalizia 291 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.